Kipindi ni The Calling We Are Peculiar People na mtangazaji wako ni Minister Ezra all the way from Johannesburg. Niko mitaa ya Midrand hapa, nimekuja kuwatembelea ndugu zangu ambao wamekuja hapa kwa ajili ya ili kongamano ambalo lilifanyika hapo tarehe 7 la Daughters of Zion ambalo linaongozwa na mtakatifu wa Bwana Prophetess Triza, na hapa niko na mtakatifu wa Bwana ambaye atakwenda kujitambulisha yeye ni nani, alafu tutapiga naye story mbili tatu. Kipindi ama segment ni The Calling We Are Peculiar People, nje ya huduma, lakini tuko ndani ya huduma, na ndio maana leo tumefanya tofauti na vile ambavyo umezoea kutuona. Karibu mtakatifu wa Bwana.
Asante sana.
Nimefurahi sana kukuona na Ndugu mtazamaji anahitaji kukufahamu wewe ni nani, ili apate kusikia mawili matatu kutoka kwako.
Mimi pia. Okay, naitwa Minister David, mtoto wa Nabii Triza. Nimeokoka, nimempenda Yesu, ni mtumishi wa Mungu wa kweli ambaye tunasema the uncorruptible seeds.
Ndio.
Ndio.
Yaani ni ile mbegu ambayo haijachakachuliwa.
Haijachakachuliwa.
Na ni neema ya kipekee sana kuwepata kuzungumza na wewe, na ni katika yale maono ya kuvuka mipaka nje ya Tanzania kumtumikia Bwana.
Hamna. Ndio.
Watumishi wengi ninakufahamu my brother, nimekuwa nikikuona mara kadhaa ukihubiri madhabahuni. You are very powerful. Mimi nina appreciate.
Mungu.
Tunasema nipe mkono, mbona una mkono?
Nashukuru. Unajua moja ya kitu ambacho huwa kinaangusha watumishi wengi, especially si upcoming generation, ni pale utakapokuwa unapokea mara zote kuambiwa unafanya vizuri, alafu unashindwa kurudi nyuma na kujichunguza hiyo vizuri naifanyaje.
Na ukweli Kwenye hilo mimi napenda ku appreciate watu, mafuta hayadanganyi.
Naogopa sana.
Na watumishi wa Mungu vijana kama wewe ni wachache sana wenye kusubmit kwa mtumishi wa Mungu.
Kabisa. Oh, amen.
Ni wachache sana. Sasa nini siri ya kuwa na mafuta kama yako na still unaendelea kuwa humble, unaendelea kufanya kazi kwa unyenyekevu chini ya nabii wa Bwana Prophetess Triza?
Amen.
Nini siri ya huo unyenyekevu? Kwa sababu vijana, you prophesy, you do healing, you do deliverance, you sing, you do drums, you do everything in the house of the Lord, and still you are the humble man. What is the secret behind for you to be in that way?
Maandiko yananiambia aliyepewa vingi atadaiwa vingi.
Ndio.
Na siku zote kama umejua umepewa vingi katika mikono yako, tafuta mtu mwenye uwezo wa kulea hivyo vingi ili viweze kukua.
Ndio.
Na mmoja wa watu wengi ambao wameshindwa sasa hivi kwenye jamii, especially sisi young generation, ni kukaa sehemu moja na kutulia.
Ndio.
Na siri ni moja tu, huwa ni kuwashwa.
Okay.
Unajua?
Ndio.
Yaani anaona kwamba ninavyo vingi, natamani nitoke, natamani Yani kama anabanwa, yani kama anabanwa vile, kama anabanwa vile.
Anaona vijana wanaona wanabanwa.
Kwa hiyo anashindwa kutulia sehemu moja. Mimi natoaga mfano wa kuku anayetaka kutaga.
Ndio.
Akishindwa kujua eneo lako la kutagia.
Ndio.
Bro, kuku anaenda kutagia chooni.
Na akitagia chooni ina maana kuwa anakuwa amepoteza.
Amepoteza, yani hana yai pale.
Ndio.
Kwa sababu kuna mwamba ataingia mule ndani, atalichukua ile yai, ataenda kupasua, mzigo unaendelea. Lakini akishatengenezewa mahala sahihi ya kutagia, obviously lazima atage. Sasa watumishi wengi ambao tunawaita wazazi wetu wa kiroho, kuna wengine anatutengenezea mazingira, lakini sisi hatujui kama tunatengenezewa
Mazingira. Tuna haraka.
Tuna haraka.
Tunataka kukua haraka.
Yaani ndani una kimuhe, una kiheho.
Ndio.
Waswahili wanasema Muhaho, hiyo nimependa hiyo.
Muhaho.
Ana muhaho ndani ya kusema nataka nifungue kanisa, nataka nifanye nini. Mimi nimefika kwa Nabii Triza, nilikuwa sijui kama ninaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
Ndio.
Japo nilikuwa najua nina vingi ndani yangu. Lakini baada ya kukaa naye akaniambia, my son, sit down. Ministry is not cooking the tea.
Okay.
Kama umeweka maji na sukari na nini, maji, vitu vimeenda.
Pa, pa, pa. Yani hivyo tu, yes.
Bro, nilikaa mwaka wa kwanza sijapewa madhabahu.
Ndio. Yetu unajijua kwamba una vitu umewekwa ndani yako.
Najua, bro.
Eh?
Bro, nabii alikuwa anajua, yani mama alikuwa anajua kwamba huyu mwamba kuna kitu anacho.
Ndio.
Yani bro, tulikuwa tunakaa street, si tukaa nakaa na washikaji zangu tunakaa street, alafu kila anayepita unaanza kuzoom.
Lakini Lakini yetu ukafika kwa Prophet Triza akakwambia kaa chini, utulia, ujifunze.
Unaona? Akakwambia kaa chini. Ujifunze.
Na haujapewa tu madhabahu ulivyofika. Yani ukaanza kufanya vitu vingine ambavyo sio vile ambavyo actually wewe uko unataka.
Hamna.
Okay, sasa nianze.
Nilienda kusafisha choo bro.
Baada ya kupanda madhabahuni naenda kusafisha choo.
Unaona tu kuna kitu cha unyenyekevu cha kujifunza wewe uliyeitwa na Bwana kwamba ya kupasa ukiambiwa tulia, iko hali ya wewe kutulia ili Mungu akufikishe kule, tusiwe na kimuemue. Naam, tuendelee hapo.
Nimesafisha choo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu ndio mpenyo ukaanza kuonekana. Na hapo nakumbuka chachi tulikuwa wavulana zaidi hawazidi watatu. Nilikuwa mimi nakumbuka, nilikuwa na brother mmoja anaitwa Apostle Dickson, then na brother mmoja anaitwa nani huyo? Anaitwa brother, alikuwa anaitwa brother nani? Kuna brother mmoja hivi.
Mlikuwa wachache sana.
Tulikuwa wachache yani, hatuzidi wanne, hatuzidi wanne.
Ndio.
Kwa hiyo vurugu mechi zote za kanisani nyinyi ndio mnaangaliwa. Akaja brother mmoja hivi anaitwa Faraja. Brother Faraja. Tukasema
Idadi imeongezeka hapa.
idadi ikaanza kuongezeka kidogo, ikaanza kuongezeka kidogo. Bro akawa anatuambia, "Ah, tunafanyeje hivi? Tunafanyeje?" Nikamwambia, bro, tupige tu sisi, maana dada wametuzidi, wako ni wengi, kwa wanaonekana, sisi hatuonekani.
Wako wengi, ya, ni kweli, ni kweli.
Brother, Mungu alichokifanya na moja ya kitu ambacho maisha ya watu wengi sana amefanya watu wengi sana wanione mimi ni wa tofauti, sikukimbilia madhabahu.
Okay. Ulinyenyekea, ulikubali kutulia ufike wakati wa Bwana.
Nilikaa chini. Nilikaa chini kujifunza huduma inaendaje, sio kusimama kwenye madhabahu.
Ndio. Ndio.
Kuna tofauti ya kusimama madhabahuni na kushindwa kujua huduma inaendaje. Mimi nilikaa ili nijifunze huduma inaendaje. Brother, niliposimama madhabahuni the first day, kuna appreciation ilitokea ya kwamba kuna hiki cha tofauti.
Kibali, kibali.
Baada ya pale, mabrother ambao tulikuwa nao tunafanya huduma kipindi kile, wana watu nyomi, wana makanisa, wakaniambia, bro, muda wako umefika wa kuondoka.
Ndio. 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 Ndio.
Samahani kwa kusema hivi, mimi nikamwambia sikilizeni, aliyeniambia kwenda pale ndo ataniambia nitoke.
Ndio. Yeah.
Na moja kitu ambacho mimi nachokipendaga kwenye huduma, huwa nikimwangalia wazee wetu wa imani waliotutangulia, David Oyedepo, Bishop David Oyedepo na Bishop David Abioye.
Waliotutangulia, wahenga wa kiroho hawa tunawaita. Yes.
Nikasema nitakuwa kama hao.
Ndio.
Kuna wengine tujaitwa kufungua makanisa brother.
Ndio.
Kuna wengine tumeitwa kama kubeba, tumeitwa kubeba
Maono, kusapoti maono ya mtumishi wa Mungu. Kipindi ni The Calling, we are peculiar people, na hapa niko na mtumishi wa Mungu anaitwa Minister David Kusula anajaribu kutuelezea namna safari yake ya huduma. Naam, umekuja hapa South Africa kwa ajili ya DOZ. Ni mara yako ya ngapi kuweza kufika mahali hapa? Kwa ajili ya, sio kwa ajili ya kuzurura, kwa ajili ya huduma.
Sijawahi kuja South Africa kuzurura.
Okay. Ndio.
Hii ni mara yangu ya tano.
Ya tano.
Yeah.
Kuja kwa ajili ya kumtumikia Bwana.
Kwa ajili ya DOZ.
Okay.
Kwa ajili ya DOZ.
Sisi tuna furaha sana na tuna mengi sana ya kuzungumza na mtumishi wa Bwana hapa Minister David, lakini kwa leo nilitaka tu akupe salamu kama hizo ambazo amekupa na tukutane siku nyingine. Una nini cha kumalizia cha kumwaga shabiki mtu mmoja anayekufuatilia pale?
Moja ya kitu ambacho ningependa kukisema kwa sasa hivi katika maisha ya vijana, mikono ya watu wengi
Ndio.
haiwezi kazalisha kitu.
Ndio.
Mikono wengi ya wakunga haizalishi.
Ndio.
Mchague mkunga huyu aweze kuzalisha kile kilichoko ndani yako.
Mmoja Wow. Bwana, mikono mingi ya wakunga haiwezi kuzalisha. Inatakiwa umchague mkunga huyu mmoja. Nyie vijana wenye wito, acheni ukahaba wa kiroho. Tafuteni mtumishi wa Mungu mmoja unayemwamini, ulioongozwa na Roho Mtakatifu. Msifate upepo kwamba mtumishi huyu ana vibe hapa mjini, mtumishi huyu umeona, mtumishi huyu yupo kule, yuko Marekani anafuatiwa na watu wengi, unaamua kuambatana naye.
Vibe linaua bro.
Kipindi ni The Calling, we are peculiar people. Mimi ni ule udongo uliokusanywa pamoja, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Asante sana from Johannesburg. Thank you.